Acts of Apostles chapter 20 and verses 23 inasema ya kwamba, tuanzie 22. And now compelled by the Spirit, I am going to Jerusalem, not knowing what will happen to me there. If only I only know that in every city the Holy Spirit warns me that prison and hardships are facing me. However, I consider my life worth nothing to me if only I may finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me, the task of testifying to the gospel of God's grace. Let's go chapter 20, verses 22 and 23. Inasema hivi, inasema 21 and verses 12. When we heard this, we and the people there pleaded with Paul not to go up to Jerusalem. Then Paul answered, "Why are you weeping and breaking my heart? I am ready not only to be bound, but also to die in Jerusalem for the name of the Lord Jesus." When he would not be dissuaded, we gave up and said, "The Lord's will be done." And finally, 19, let's read verses 20. Let's read verses 21 and verses 11. 21 and verses 11. Inasema, coming over to us, he took Paul's belt, tied his own hands and feet with it, and said, "The Holy Spirit says, in this way, the Jews of Jerusalem will bind the owner of this belt and will hand him over to the Gentiles." The reason why nakaa kwa hizo scripture ni kwa sababu unataka kuelezea hasa kwa ufasaha with clarity principles again that governs prophetic leading. Na ya kwanza ambayo ni ya msingi tuliongea tukasema ya kwamba that prophetic leading or the prophetic reading haifai kuja kwetu as a surprise, but inafaa kuwa a confirmation ya kile ambacho Mungu tayari ametuambia ama ametuzungumzia as a prophetic confirmation. And the reason why tunaongea haya ni kwa sababu tulisema Roho Mtakatifu anaongoza. Tukasema huwa anaongoza kupitia njia gani? Number one, through the inner convictions, the inner peace. Na ya tatu is what we call prophetic confirmation. And the prophetic confirmation is number one, the word of God. Anaweza kuwa ni neno la Bwana anataka kupiga muhuri katika maisha yako. Maana kila mara, I know as believers we call it a coincidence, but you can rest assured, ikiwa kuna jambo ambalo Mungu anataka kuconfirm kwako, kila mara utapata a recurring word ambalo linajirudia. And that confirmation ni ya kukuambia kwamba Mungu anakuzungumzia. Why? Holy Spirit uses a prophetic word or a dream or inspired utterances to confirm something God has already been speaking to your heart. Holy Spirit uses a prophetic word, a dream, or inspired utterance To confirm something God has already been speaking to you. Roho Mtakatifu hutumia hayo mambo yote kutimiza baadhi ya mambo ambayo Mungu amekuwa akikuzungumzia. And so when that prophetic word or dream or utterance comes to you, huwa inakuja as a confirmation ya kile tayari amekuwa akiongea. Now, where we have read, the Bible says Agabus came to Paul, akachukua mshipi wake, akajifunga miguu na mikono, akasema mwenye hii belt atakapoenda Jerusalem hivi ndivyo atafanyiwa. But remember, prior Prophet Agabus akuje kwa Paul, Biblia inasema ya kwamba that the Holy Spirit compelled Paul. Roho Mtakatifu alikuwa amemhamasisha Paul. In fact, neno ambalo alienda nalo, Biblia inasema ya kwamba and now compelled by the Spirit, that is chapter 20 and verses 22, and now compelled by the Spirit I am going to Jerusalem. Nikiwa nimehamasishwa na Roho Mtakatifu naelekea Yerusalemu, not knowing what will happen to me there, bila kujua kile ambacho kitanafanyikia kule. Lakini Biblia inasema ya kwamba I only know that in every city the Holy Spirit warns me that prison and hardships are facing me. Biblia inasema ya kwamba lakini kila mara prior sijachukua safari, Roho Mtakatifu analizungumzia na nikuambia kwamba magumu and trials, hardships and trials are facing me, ziko mbele yangu. Simply, Roho Mtakatifu alikuwa anamhamasisha Paul prior safari ya kuenda kupreach ya kwamba mbele yako Paul, jua ya kwamba unagojewa na hardships and trials, lakini Bible and prisons. Lakini Bible inasema ya kwamba however I consider my life worth nothing to me if only I may finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me, the task of testifying to the gospel of God's grace. Lakini Bible inasema ya kwamba mimi maisha yangu siyaoni yakiwa ya dhamana ikilinganishwa na kuwitness and to testify about God's grace, kuwaelezea watu kuhusu neema ya Bwana. Paul was warned by the Holy Spirit, ahead of you kuna hardships and prison. Now, when the prophet Agabus is coming na kufanya mambo yake, hiyo haikumchukulia Paul as a surprise. It was just as a confirmation of what God told him kabla hajaanza safari. That is why I'm saying when it comes to prophetic leading, kila mara ija kwa believers haifai kutuchukulia as a surprise, lakini inakuanga confirmation ya kile ambacho Mungu alikuwa ameongea. Now, why God give us prophetic confirmation? Why God move us from revelation to confirmation? Number one, the reason why God does this is because prophetic confirmation are meant to strengthen what God had already told us. The prophetic confirmation, the prophetic word, that divine utterances, that dream inakujanga kwako kuconfirm kile ambacho Mungu amesema. Na number two, to strengthen you, kukutia nguvu. Bible inasema ya kwamba when Paul Agabus alifanya hao mambo yote machoni mwa the other disciples, Biblia inasema ya kwamba they tried to dissuade, they tried to persuade him not to go. Lakini Biblia inasema akawaambia ya kwamba don't weep about me. Kwa nini mnasimama njiani mwangu? Kama ni kukufa, I'm ready. Not only to be bowed, I'm more than willing to die because of the cause. Simply because it is just but a confirmation ya kile ambacho Mungu alikuwa ameongea. Hainge distract Paul, haingemfanya apotelee majukumu yake. Ladies and gentlemen, in this life, yatupasa kujua kwamba as believers, any confirmation that comes on our way, either it is against us, inakujanga kwetu to strengthen, to confirm, to strengthen us kwa sababu ya kile ambacho Mungu tayari ashasema. Agabus' prophecy to Paul haikukuja to stop him not to go, no. It was to prepare him kwa sababu ya majukumu ambayo ilikuwa mbele yake. It was to prepare him. Ilikuwa ya kumuandaa psychologically what is ahead of him. Prophetic confirmations or divine utterances zinakuanga pale just to prepare us kwa sababu ya kile ambacho Mungu anakifanya ahead of us. Number three, it is meant to remove doubt. Prophetic confirmations come to us to remove doubt, kuondoa shaka, kwa sababu sisi we have weakness, tuko na shortcomings and flaw. Anytime the prophetic word comes to us, inakujanga kwetu to remove doubt, kuondoa mashaka, kuondoa shaka. Inaondoanga shaka vipi? Is God together with me? Je, Mungu ameniita kwa jambo hili? Why am I feeling niko na shaka? But when that prophetic confirmation comes to you, it comes to remove doubt. Inakujanga kuondoa aina yote ya shaka. Now, according to 1 Timothy 4 and verses 14, the prophetic confirmation came to Timothy to confirm his calling, to confirm wito wake. And to believers, prophetic confirmation also works to confirm our callings and our gifting and direction. Let's go in the book of Matthew. Matthew, let me just quote it. Matthew chapter 1 and chapter 2. It speaks about Mary and Joseph. The scenario there haikuwa wazi according to our finite mind, kulingana na mawazo yetu ambayo si kamili, for we are not perfect. Then the scenario there haikuwa, ilikuwa gray area to a person by name Joseph. Bible inasema ya kwamba akajua Mary ni mjamzito na si jukumu lake. Biblia inasema ya kwamba akapanga kumwacha kisirisiri, akapanga kumwacha kisiri. Lakini Biblia inasema ya kwamba akadream, akawa na ndoto, akaambiwa usifanye vile, maana yule ambaye Maria amebeba imetokana na nguvu za Roho Mtakatifu na atamzaa mtoto ambaye anaitwa Yesu, atakuwa mkombozi wa ulimwengu. Hiyo confirmation ilikuja juu ya Joseph, maana alikuwa na shaka na uoga na hakuwa na uhakika na njia yenye anataka kuchukua. And God is gracious in this life. Kila mara huwa anatuzungumzia, maana hatakangi sisi tupotee, hatakangi tuchukue hatua pasipo ufahamu. So Bible inasema ya kwamba akamtokea Joseph, akaconfirm, akampea direction. To Joseph and Mary, it took prophetic confirmation kuondoa shaka na kujua ya kwamba haya basi, let it be unto us according to your word, maana wewe ndiye ambaye umesema, maana wewe ndiye ambaye umesema. God often gives us multiple confirmation when something is difficult ahead. Ladies and gentlemen, yatupasa kujua kila wakati Mungu atatupea multiple confirmation when something is difficult ahead of us. Ikiwa kuna jambo ngumu, kuna kauli ambalo ni ngumu, haujui ulikate vipi, haujui chukua mkondo gani, kila mara ya kupasa kujua as a believer, via the leading of the person of the Holy Spirit, he will give you multiple Confirmation when the task is difficult, which is ahead of you. A good example is the case of Gideon. Walikuwa wamekaa kufinyiliwa for so long by the Midianites. And here God comes and told Gideon, you mighty man of valor, God has called you to become a deliverer of his people. Na Bible inasema ya kwamba in the shadow of the pressure, in the shadow, as if God is not on their side, in the shadow ya Gideon kufikiria, how is that even possible? Bible inasema ya kwamba akawa, ai, hili jambo linanisumbua. Alikuwa anauliza Mungu, umekuwa wapi for this long? And the Bible says God gave him multiple confirmation ili kuondoa shaka ya kwamba Bwana amemuita na yuko pamoja na yeye. Ladies and gentlemen, wakati you don't have a clear answer, don't shy off to go back to the Father and ask him, Lord Jesus, nahitaji kuchukua huu mkondo, lakini niko na uoga, niko na shaka, sijui kama hii njia ni clear. Nataka Bwana, naomba unizungumzie, unielekeze, uniongoze. And God is gracious because he uses multiple confirmation when the task is difficult. And this is God whom we serve. He is more than willing to guide and to direct us. And finally for today, within the next 7 minutes I will be through. Let's see the word of God in the book of 1 Samuel. Samuel wa kwanza, mstari wake wa 9. 1 Samuel chapter 9, we read 15 to 17. Samueli wa kwanza, mlango wa 9. 1 Samuel chapter 9. 1 Samuel chapter 9, let's read verses 15. Bible inasema ya kwamba now the day before Saul came, the Lord had revealed this to Samuel. About this time tomorrow, I will send you a man from the land of Benjamin. Anoint him leader over my people Israel. He will deliver my people from the hand of the Philistines. I have looked upon my people, for their cry has reached me. When Samuel caught sight of Saul, the Lord said to him, This is the man I spoke to you about. He will govern my people. From revelation to confirmation. Prior Saul afanywe mfalme, Bible inasema ya kwamba ni punda wa babake waliopotea. Akaenda kuwatafuta. Alipoenda kuwatafuta, kumbe Mungu alikuwa anamconnect na the man of God to anoint him to become the first king in Israel. Na Biblia inasema ya kwamba prior Saul came, God appeared to Samuel. Akamwambia, about this time tomorrow, I will send you a man from the land of Benjamin. Anoint him leader over my people Israel. Akamwambia kesho masaa kama haya nitatuma mtu kutoka kwa Benjamin, mpake mafuta awe mfalme wa kwanza wa Israeli. No, it was a difficult task. Why? Saul is the first king in Israel. There before God was their king, but they demanded for a king. Wakadai mfalme. So Samuel was acting like the priest, like the king and the judge at the same time. Alikuwa kona the triple anointing. And the Bible says, In that difficult task, God appeared to Samuel. Akamwambia, kesho a time like this, nitakutumia mtu ambaye hawakuwa ameonana, hakuwa ameambiwa huyu ndiye mfalme, hakuwa anamjua, hakukuwa kumeonekana mfalme there before katika Israel. Lakini sasa Mungu anamwambia kesho, a time like this, I will send you a man, anoint him as the king of Israel. Maana nimesikia kilio cha watoto wangu. Naye Saul on the other hand, wanatafuta punda za babake. Lakini Biblia inasema wakafika mahali wakauliza, maana sasa punda wamepotea. And I'm worried. Maybe my father saa hii hafadhaiki kwa sababu ya punda ananifadhaikia. Where can we find a seer? Tunaweza pata wapi mtu ambaye ni wa kutuonyesha kule ambako tuendako? Na Biblia inasema wakaambiwa ya kwamba there is a man of God by name Samuel somewhere. Na Biblia inasema ya kwamba wakaenda kule. Remember, before wajapanga, Mungu alikuwa amemtokea Samuel akamwambia they are coming. Now, listen to verse 16. Inasema hivi, verse 17. When Samuel caught sight of Saul, this is the called confirmation. Wakati Samueli alimuona Saul, remember, walikuwa kona watumishi, other servants. But when Samuel caught sight of Saul, the Lord said to him, this is the second confirmation. This is the man I spoke to you about. He will govern my people. Akaambiwa ya kwamba huyu ndiye mzee, huyu ndiye mtu mwenye nilikuwa nakuambia kukuhusu. That is a confirmation. Haikuchukua Samuel as a surprise because God prior Saul came, alikuwa amemwambia anakuja. So when Saul appeared, it was a confirmation ya kile ambacho Mungu alikuwa amesema hapo mbeleni. Why? When it comes to difficult decisions in life, to believers, haifai kukusumbua. Go back to God. If you don't have a clear picture, if you don't have a clear way, if you don't have a clear clarity decision, go back to God and ask him, Lord, is this your will? Mapenzi yako ni gani hapa? Nielekeze, niongoze. And God is more than willing to use multiple confirmation to prove his word to you. That's how lucky and blessed we are katika this dispensation, that we have him, the person of the Holy Spirit, who can confirm and reconfirm the word of God, ili kuondoa shaka, ili kuondoa uoga, ili kutuelekeza, ili kutuongoza. And now, my question that I'm posing to you this afternoon is, Je, are you in dilemma? Are you caught in between? Haujui uendako, haujui upige hatua gani? I'm here to encourage you with the word of God, the person of the Holy Spirit. He uses prophetic confirmation multiple to prove, to reaffirm, to confirm, and to reconfirm his word. That is what we call inner convictions and inner peace. Just listen to the prompts of the Holy Spirit. Just listen to the whisper. You shall hear a voice telling you, this is the way. Hii ndio njia. Kwa hilo kauli ambalo unashindwa, which is which, ask him. He will give you clarity. Kwa hilo jambo ambalo unashindwa uchukua hatua gani, ask him. Atakupea ishara. We serve a God who is more than willing to lead us in a clarity with a clear way ambako hatutachanganyikiwa. The person of the Holy Spirit, he uses prophetic confirmation. He uses our dreams, divine utterances, and his word, a recurring word to confirm to you. He uses inner convictions, and other times he uses inner peace to lead us and to guide us. May we pray. Lord Jesus, many are the times we find ourselves in dilemma, in a junction of our lives.
Where we don't have clarity of which way to follow. But I want to thank you for you provided to us the Holy Spirit, our Lord and our staff, to direct, to comfort, and to give us the lead. We ask you, matters marriages, oh God, matters relationship, oh God, matters ministry, Jehovah God, may you guide us with your right, with your word, with your prophetic confirmation in the name of Jesus. We give you the praise for those 3 days that you have been together with us in this place. Jehovah God, it is your grace that you have has been sufficient in our lives. May you bless these dear ones and keep them, oh God. As we meet on Tuesday next week, everlasting Father, may your grace be sufficient to us. We thank you, Lord, and we bless you, for there is no one like you. Endelea Bwana kujitukuza, endelea Bwana kutupea furaha na kutupea neno lako. Utukuzwe na uhimidiwe kwa kuwa wewe ni Bwana na kama ubadiliki. Asante ni kwa sababu ya wale ambao wamehudumu kwa madhabahu. May you bless them and keep them, oh God. May this word grow and become a seed, a fruitful one in their lives, in the name of Jesus. We thank you, Lord, and we bless you because of our town. May you bless it and keep it, oh God. Receive all the glory, receive all the honor. For this is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. May God bless you. Thank you and thank you indeed. Let's meet on Tuesday, Wednesday, and Thursday. God bless you. Thank you and thank you so much.